Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ya, jina langu naitwa Josephat Mgalambe, mkazi wa Ruaha Kilombero hapa. Changamoto iliyopo hapa ni daraja hapo limekatika upande chaneli moja, ndo anahangaika hangaika kuweka saa, lakini mimi na zaidi ya masaa 3 niko hapa. Ya, kwa hiyo tuna na wengine tangu jana wako hapa, kama unavyoona malori haya wako hapa.
Wengine,
Sisi tuna masaa 3 tuko hapa, hatuelewi tutatoka saa ngapi. Hivi ndio msafara mkuu wa mkoa ulikuwa unapita, tuone na sisi kama tunaweza tukapita hapo.
ombi lako ni lipi labda?
Ombi kwa kweli, kwanza mainjinia wa mkoa wao wanatembelea, wanaangalia madaraja, kwa sababu hilo daraja halijakatika ghafla, limeanza kama lina wiki hivi kidogo kidogo, lakini kufikia juzi tatizo likaonekana kubwa zaidi, jana ndio likashindikana hivyo. Kwa hiyo sio kwamba limekatika ghafla, wao wanatoka ofisini wanatembea tembea kuangalia madaraja.
Kwa majina naitwa Engineer Patrick Rambika, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS Morogoro. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 tuligundua changamoto katika daraja namba 12 la barabara ya Mikumi Kidatu, ambapo tuligundua kwamba bimu imegongwa na magogo kutokana na maji mengi na kusababisha bimu hiyo kupinda. Hata hivyo, tulifanya juhudi za kuanza kuirekebisha, ambapo marekebisho yake ni kwamba bimu hiyo ya zamani itolewe ambayo imepinda na kuweka bimu nyingine. Tumejitahidi kwa kufanya hivyo, lakini tukapata changamoto baada ya kifaa cha mara ya kwanza tulichokuwa nacho kushindwa kufanya kazi hiyo. Hata hivyo, tulijitahidi tukawasiliana na wenzetu wa Kilombero Sugar, wakatusaidia excavator ambayo ilifanikiwa kuchomoa bimu hiyo, na hivi sasa tunavyoongea tumeshachukua bimu nyingine na kuweka eneo hilo kwa ajili ya kuweza kurekebisha tatizo hilo. Kwa magari tunaruhusu magari madogo kwa maana yenyewe uzito wake kidogo ni ambao unaweza kuwa stahimilivu. Magari makubwa tumeyazuia kwa ajili ya usalama.
Kweli kuna shida kidogo imetokezea katika haya maeneo yetu. Hii barabara inayotoka Mikumi kuelekea Kilombero, kuna daraja hili namba 12, kutokana na hizi mvua mvua zinazoonyesha katika maeneo mengine limekuja na gogo kubwa kiasi ambacho sasa wingi wa maji na magogo yale imeweza kupindisha ile bimu ambayo ilikuweko chini ya daraja. Sasa hii shida ilianza kugundulika kuanzia tarehe 6. Sasa katika kipindi chochote juhudi zimefanyika na wenzetu wa TANROADS kutafuta zana ambazo zinaweza zikatoa ile bimu ya zamani ambayo imepinda na ikaweka bimu nyingine. Sasa kwa kipindi hicho chote wakati juhudi zinafanyika, tumejikuta uwezekano wa kupita ni magari madogo tu. Magari makubwa makubwa yanashindikana kupita, labda magari madogo na mabasi, lakini mabasi ni kuwashusha abiria ili kupunguza uzito ili watu waweze kupita. Lakini tunashukuru wenzetu wa Kilombero Sugar wameweza kutupatia zana ambazo inaweza ikafaa na kutatua hili tatizo, na mpaka sasa wameweza kuitoa ile bimu iliyopinda na tayari wamekushaweka bimu nyingine. Tunategemea baada ya masaa machache, masaa 5 4, tutaweza kukamilisha hii kazi na watu wataweza kupita bila ya shida yoyote.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.